So huu ni mwendelezo wa kile ambacho Diamond Platnumz amekiandika muda mfupi uliopita kwenye peji yake ya Instagram, akieleza namna ambavyo kampuni ya Ziiki, hawa ni wasambazaji wa muziki, wamekuwa wakifanya figisu dhidi ya WCB kwa lengo la kutaka kuiua lebo na wasanii wake. Na leo hii walizuia wimbo wa Lava Lava usitoke ambao unaitwa Kibango. Sasa nimekueleza hayo yote kwenye story iliyopita. Kama ukusikiliza basi inabidi urudie kwenye story ya kwanza ndio utaelewa huu mwendelezo ambao unauweka sasa hivi hapa. So Diamond ameendelea kwenye page yake pia kuandika. Ameandika, Ziiki, lebo hii ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii, bali kwa sababu ya Mungu, upendo na sapoti kubwa tunayopewa na watu. Na leo tutawaonyesha nguvu hiyo hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Tutapandisha wimbo kwenye platforms zote na kisha ushusheni huo wimbo, halafu sisi tutawaonyesha watu wetu wana nguvu kiasi gani na watakavyoufanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipo kuwa kwenye platform yoyote. Tazameni mitandao, vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, na tutawaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. Sehemu nyingine ameandika, msijali mashabiki zetu, Kibango Lava Lava X Diamond Platnumz tunaitoa leo, na wakiitoa kwa platforms tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu support kubwa ili wajue kuwa mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda, waache ngoma zitoke. Sasa huu ni mkwara Diamond Platnumz anawapiga Ziiki Media. Nafikiri anataka kuwaonyesha how powerful he is kwa hiki ambacho amekiandika hapa, kwa sababu anasema huu mchezo wao kuleta sababu zisizokuwa na msingi za kuzuia ngoma za Wasafi zisitoke umekuwa ukiendelea. So enough is enough. Anataka kuwaonyesha kwamba hata kama wamezuia wimbo wa Lava Lava leo usitoke, wao kama WCB wanautoa bila kujali hilo katazo la Ziiki Media kwamba wimbo huu usitoke leo. Na anasema kama wakiufuta kwenye platforms, hizo digital platforms, basi utahiti tu mtaani, watu wataufanya, utakuwa mkubwa kwenye maklabu, maredio na sehemu nyingine ambako Ziiki Media hawana access ama hawawezi kufanya chochote, au sio? So ndio hivyo, vita imekuwa kubwa kati ya Diamond Platnumz ambaye ndo anaiongoza na kuimiliki record label ya Wasafi pamoja na Ziiki Media, ambao hawa sio tu kulalamikiwa na Wasafi. Nimekuambia na nimekuwa tukisema siku zote hapa kwamba jamaa wamekuwa wakilalamikiwa na wasanii wengi sana. Harmonize kumbuka pia, nani mwaka jana tu hapa, mkongo wa muda mrefu MB Dogg naye alikuwa analalamika kitu kile kile. Kwa hiyo kesi za Ziiki na wasanii zimekuwa sio za leo, za muda mrefu sana. And finally Diamond ambaye ni big fish naye ameamua kuongea leo hii kile ambacho amekuwa akikipitia against Ziiki Media. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get